Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Ni siku ya Jumapili, siku njema kabisa. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri kutoka kwa taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha niweze kuwapea asante kwa wale wote ambao mnazidi kujitahidi ili kutupea subscription pamoja na support. Kuna kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha armed goons wakiwa wamebeba bunduki wakiwa wanapita kwenye mitaa ya Baringo wakiimba kwamba ZAKAYO ZAKAYO. Kanda hii imeweza kuleta uoga miongoni mwa Wakenya, haswa wananchi ambao wanaishi upande wa Baringo, kipindi hichi ambacho bandits wanazidi kuwahangaisha watu wa Baringo, Marsabit pamoja na Elgeyo Marakwet. Kanda hii mtazamaji, Wakenya wamejaribu kuiunderstand lakini imewashinda kwa sababu hawa watu wanaimba wakiwa wanataja ZAKAYO. Sasa Wakenya wanajiuliza, who is this ZAKAYO ambayo walikuwa wanaashiria? Je, yaweze ikawa ni ZAKAYO wa Biblia yule ambaye alikuwa na collect taxes, ama ZAKAYO ambaye walikuwa wanaashiria ni huyu ambaye Raila Odinga aliweza kutuambia akiwa anaashiria William Ruto kutokana na kitendo ambacho anaendelea cha kuweza kuleta taxes kubwa hapa nchini. Lakini hata hivyo, baada ya kanda hiyo kuweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, serikali imeweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya. Hata baada ya serikali kuweza kuelezea kuhusiana na madhumuni ya hiyo kanda, Wakenya hawajaweza kuridhika.
Nete kete kandarasi nyanger lenya.
Jinsi ambavyo hata wewe umeweza kuona, kuna wazee hapo ndani, kuna watoto hapo ndani na kuna vijana hapo ndani ambao wamebeba bunduki wakiwa wanaimba ZAKAYO ZAKAYO. Wakenya wameweza kushindwa kabisa ni kipi ambacho kinaendelea, haswa kipindi ambapo serikali inazidi kustruggle angalau kuweza kuleta utulivu upande wa Baringo, kumalizana na bandits kabisa. Baada ya hiyo kanda kuendelea kusambazwa, serikali kupitia kwa shirika la National Police Service NPS wameweza kujitokeza ili kuclarify, kuvunja ukimya, kuelezea zaidi kuhusiana na hii kanda. Kwenye mitandao ya kijamii, National Police Service wameweza kusema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo, niruhusu nikusomee video clip of marching men in Tangulbei. Contrary to the online portrayal and perception regarding a video clip currently circulating on social media of men singing and marching in civilian clothes while armed, the National Police Service wishes to inform, reassure and further clarify to the members of public that these are the National Police Reservists engaging in their recreational exercise as part of their ongoing training in Tangulbei, Baringo County. The National Police Reserve trainings who are yet to be kitted with their uniforms were marching from their residence to their training ground within the Tangulbei town under the full supervision of their instructors seen wearing tracksuits. The National Police Reservists are part of the National Police Service and are currently the Tangulbei trainees are on a 6 weeks training course and are due to their pass out later this month. Of course, serikali imeweza kutueleza kwamba hii kanda ambayo inazidi kusambazwa, ambayo inawaonyesha vijana wakiwa wana march, wakiwa wanaimba Zakayo Zakayo, wanasema kwamba hawa ni maafisa wa polisi ambao wanaendelea na mazoezi yao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajipatia mazoezi makali ambayo yatawaruhusu kuja kuwahudumia wananchi hapa nchini. Hiyo ni nzuri, sio mbaya maafisa wa polisi kuweza kukuwa trained. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya, ukiangalia hapo ndani kuna watoto. Ukweli urongo? Pili, mbona wanaita Zakayo ikiwa kwamba ni maafisa wa polisi ambao wako kwenye training? Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, tueleze eneo ambalo ulipo. Kama uko +254, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele. Kulingana na Biblia, mpenzi mtazamaji, Zakayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tax collector. Alikuwa ameweza kuwaumiza wananchi kipindi kile cha Yesu kwa kuweza kuwaongezea taxes. Alikuwa anaomba tax nyingi, lakini taxes ambazo alikuwa anafikisha kwa Yesu zilikuwa ni tax kidogo. So akabandikwa jina kwamba Zakayo the tax collector. Hivi juzi kipindi cha maandamano, kutokana na taxes ambazo Rais William Ruto alikuwa amewapea wananchi taxes nyingi, Raila Odinga aliweza kumsubject William Ruto kama yeye ni Zakayo wa Biblia kutokana na kwamba anawatoza Wakenya tax nyingi. Swali ambalo tunazidi kujiuliza hapa sasa, tukiwa tunaangazia kulingana na jinsi ambavyo National Police Service wameweza kutuambia kwamba hawa ni maafisa wa polisi ambao wako kwenye training, mbona wanatumia nyimbo za Zakayo must go? Na mbona kama ni National Police Service ambao wako kwenye training, mbona watumie nyimbo za Kilugha? Kwani unataka kuniambia kwamba hawa maafisa wa polisi ambao wana train, wako kwenye training upande wa Baringo ni kutoka kwa kabila moja peke yake? Kwa sababu National Police Service, Wakenya wengi kwenye kabila tofauti tofauti wanatolewa hapa nchini, kisha wanachukuliwa kwenye kambi moja, ambapo unapata kwamba watu wengine wametoka Coast, wengine wametoka Kisii, wengine wametoka Jaluo, wanaenda training. Kwani hawa watu ni kutoka Baringo peke yake kama ni maafisa wa polisi? Pili, kama ni maafisa wa polisi ambao wameamua kuimba hizi nyimbo za Zakayo must go, kulingana na jinsi ambavyo watu wameweza kutafsiri kwenye mitandao ya kijamii, inamaanisha kwamba hata maafisa wa polisi basi wameweza kuchoka na utawala ambao uko mamlakani. Kumbuka kwamba hata maafisa wa polisi na wao wanalia kwa kuendelea kunyolewa taksi nyingi. Kama ni maafisa wa polisi basi ambao wako kwenye training, mbona wanatumia jina la Bwana Ruto? Inamaanisha kwamba wameweza kuchoka na uongozi wake wa kutoza Wakenya taksi nyingi. Na nielewa, Wakenya hapa nchini wameweza kuchokeshwa na taxes. Kama hawa ni maafisa wa polisi na wao basi na wao wameweza kuchokeshwa na taxes ambazo Rais William Ruto anazidi kuwatoza Wakenya. Na nielewa. Upande wa Baringo, unajua kitu ambacho kimeweza kuleta uoga miongoni wa wananchi ambao wanaishi upande wa Baringo, upande wa Marsabit pamoja na upande wa Elgeyo Marakwet ni aswa kipindi hichi ambacho bandits wanazidi kuwahangaisha, bandits ambao wameweza kusababisha mashule kuweza kufungwa mapema, bandits ambao wameweza kusababisha hata biashara haziwezi zikafunguliwa pale, bandits ambao wanazidi kuiba mifugo na kuweza kuwaua wananchi. Sasa hawa watu wanaimba wakiwa wanasema kwamba Zakayo Zakayo, kipindi ambapo wananchi wako na uoga.
Hata wewe mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umeweza kuona hiyo kanda, ni kitu gani ambacho kimeweza kukukujia kwa akili yako? Wakenya mbalimbali wameweza kusema hivi. Kuna huyu mwenye anaitwa Malema TV anasema hivi, and why are they bullying the president? Umeweza kusikia wakisema kwamba ZAKAYO, ZAKAYO, wakiwa wanaimba vitu kama hizo, walikuwa wanaashiria nani? And that's why Kenyans are concerning. Kama ni maafisa wa polisi, basi jinsi ambavyo mnatambia, mbona wanamuita Bwana William Ruto kwamba ZAKAYO, ZAKAYO? Unanielewa? Mwingine mwenye anaitwa Sisa Kiprop anasema kwamba this is purely mocking the president. Sometimes respect the authority. Wakenya wengi wanazidi kusema kwamba kuna kitu ambacho mnatuficha hapa, hamtaki kutuambia kwamba hawa ni bandits, basi mmeamua kutuambia kwamba ni maafisa wa polisi. Kama ni maafisa wa polisi, mbona wanatumia jina ZAKAYO kuweza kumock the president? Ni ishara kwamba wameweza kuchoka na uongozi wake, uongozi wa kuweza kusubject wa Kenya into more punitive taxes. Taxes ambazo zimeweza kufanya wananchi wengi kuweza kupoteza kazi, wananchi wengi kuweza kulala njaa, pamoja na wengine kuenda nyumbani na kwota ya mshahara. Wazo lako ni lipi kuhusiana na hii kanda? Je, hawa ni maafisa wa polisi ama hawa ni bandits ambao wanaimba kwamba ZAKAYO, ZAKAYO? Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr.
Kwa sauti.
Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri saa hii. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia Nikaona vile mambo iko imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi, nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.